You have suspended the rule of law. Kenya imekuwa nchi ya wahuni, goons. Ndio wanavamia watu kila pahali. As we speak, Homa Bay saa hii ni kama Vietnam. Watu wanapigana huko, wanaumizana, wanauana, na Ruto mwenyewe ndiye amepanga. Amelala hapo Kisumu siku ya Alhamisi. Amepanga hiyo vita yote. Friday ametoka na ndege, ameenda kujificha Dubai, watu wauane. Ndio asiulizwe. Hata hii tumepigwa Nakuru, yeye ndiye mwenye kupanga. Sasa tumekuwa nchi, rais mwenyewe ambaye alikula kiapo ya kulinda maisha ya Wakenya na mali yao, mwenyewe ndio anapanga goons, na polisi wanaangalia tu, wanaangalia. Polisi wamenipigia hapo asubuhi. Unajua sasa polisi wamepata mtu ya kueleza maneno. Polisi karibu 95% wako nyuma ya Riggy G. Ile maneno yote Ruto anapanga wananiambia. Hapo pahali naitwa Mbita huko Homa Bay, naitwa Mbita. Hapo Mbita iko gang ya watu 7 inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Hussein Sebo. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe, wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe. Magari yetu imeharibiwa, wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali naitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali naitwa Salgaa. Amesema Riggy G asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. Hao Wakalenjin wenyewe wanaitwa Tugen, wametukujia. Wamepigana na hiyo watu, wamewafurusha. Wakalenjin wametupeleka mpaka mkutano. Wamesema hata sisi tunaumia, tuambie maneno. Nimeongelesha hiyo Watugen mpaka masikio imekuwa moto. Wamesema Riggy G tuokoe. Hata kwetu SHA haifanyi kazi. Masomo imekwama. We are Kalenjins, yes, but we are suffering. So sisi tuko na bahati mbaya. Sijui Mungu tulikukosea wapi. Ya kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake. Polisi wanalalamika. Tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki. Tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki. Tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi. Ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikwambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu. Polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one term. Na why, kwa nini Reverend polisi wameenda one term? Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila. Ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine. Na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi. Wanafanya kazi wakiwa walevi. Wamefinya jamii zingine katika polisi. Hapo Nakuru, county commander anaitwa Boit. OCS ni mtu ya jamii hiyo. Ndio polisi walitutafuta usiku, wanasema tumeambiwa tuache wakora wapige nyinyi. Sasa polisi wanasema vile Ruto ameweka jamii yake kutukalia hapa Nairobi, out of 33 OCS, 26 ni jamii ya Ruto. Ndio mkabila ile hujaona katika Jamhuri ya Kenya. Sasa polisi wanasema simtoe hii mtu akuwe one term, ndio hata sisi tupate nafasi. Number 2, polisi wanalalamika. Walienda Kiganjo wakapewa training. Walienda Embakasi wakapewa training. Training walipewa ni ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Walipotoka wakakula kiapo cha utiifu. Hiyo kiapo Wakaapa ya kwamba watalinda maisha na mali ya Wakenya. Sasa wanasema kinyume na kiapo, Murkomen anawaambia wapige Wakenya, waue Wakenya, wafanye kazi na goons, waweke hao gari yao wakuwe pamoja. Polisi wanasema fukuzeni hii Kasongo akuwe one term, kwa sababu sisi hatutaki kuua Wakenya, hatutaki kuumiza Wakenya. Ndio polisi wanasema one term. Polisi hawa hawa wako na payslip. Kasongo ameingilia payslip ya kila mtu, amekata pesa ya SHA, ya NSSF, ya housing levy. Polisi wanaumia pia, wanalalamika kama Wakenya wengine. Polisi walikuwa na insurance mzuri sana, wakipata matatizo wanaenda wanatibiwa. Imeondolewa, amepelekwa kwa SHA. SHA haifanyi kazi. So we Murkomen, kama huna habari, polisi hawa unasema unaongoza wote ni one term. Wanatuambia tuwasaidie, tupeleke Kasongo nyumbani, na wamesema uchaguzi watasimamia, hawatakubali iharibiwe. That is the challenge that we are having. Lakini mimi today I'm very happy. Mimi nafurahi sana. I'm a very proud leader kwa hii jamii yetu ya Mlima Kenya. Kwa miaka 2 Ruto alitumia Wakikuyu kupiga Wakikuyu. Anachukua hii wajumbe akina Ichung'wah, huyu Moses Kuria wenu hapa, huyu Alice Ng'ang'a wa Thika, wanapewa pesa na Ruto, wanapatia Wakikuyu, wapiga Wakikuyu. Ruto jioni akiangalia TV, akiangalia video, anacheka akikunywa ile maziwa ya kwa inaitwa msiki, akiona vile Wakikuyu wanaumiza Wakikuyu. Ikafika pahali hawa watoto wetu nikawauliza, please our children, my sons, why are you taking money from Ruto to fight your own people? Mbona mnachukua pesa ya Ruto kupitia kwa wajumbe kuumiza Wakikuyu wenzenu? Ikafika pahali siku nilikuja hapa Gatundu, vijana ya hapa Gatundu wakasema hakuna Mkikuyu atapiga Mkikuyu mwingine hata akipewa pesa. Na that is what is happening. Wale vijana waliletwa Kalau na Moses Kuria wakuje waue watu Kalau, walipewa pesa wakazima simu, pesa wakakula wakazima simu. And that is the way. Hata jana Kuria alikuwa hapa anajaribu kutafuta vijana ati wakuje wavuruge hii kanisa, vijana wanasema kwenda tafuta kabila ingine. I am a very proud leader ya kwamba jamii yetu imeamua hakuna Mkikuyu atapewa pesa na Ruto aumize Mkikuyu mwenzao. Wapigie makofi. Hata hapo Thika tunaenda, huyu Alice Ng'ang'a amezunguka Kiandutu, Kiang'ombe kutafuta Wakikuyu ati watupige, wamesema sorry, kwenda tafuta jamii ingine. Sasa we Alice Ng'ang'a, na kuomba my sister, kama huyu Kagombe ameanza kuokoka ameona ni ujinga kuchukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yako, si ni ujinga? Wewe Alice Ng'ang'a, please, kwa nini?